Sheikh Muqbil bin Hadi Alwadi'i rahimahullah aliulizwa maneno, aliulizwa swali kama haya maneno anasema Makarate hivyo hivyo. Ameulizwa Sheikh Rabi, Sheikh Muqbil Alwadi'i rahimahullah katika shikanda al-As'ilatu al-Hadharamiyya, As'ilatu al-Hadharamiyya, maswali kutoka Hadhramaut. Ma ra'yuka fi man yaqulu 'an ash-Sheikh Rabi' innahu mutahawwirun? Una rai gani shekhe kuhusiana na wale wenye kumsema Sheikh Rabi kwamba ni mropokaji, hathibitishi habari? Mutahawirun kwenye kamusi anasema mutakallimun biduni tafkir, anayezungumza bila ya kufikiria, wala riwaya, wala bila ya riwaya iliyonyoka, maana mutahawir eh? Wa biqillati mubalah, na uchache wa kujali, hajali, anaropoka tu, kama anavyosema Makarate kwamba Sheikh Rabi karopoka kwenye jambo hili, kwenye fitna hii. Wenzie walikuwa na akili, hawakuingia kwenye mtego, sio?
Farka baina ya Sheikh Yahya na mashekhe wa kisalafi wa Yaman, baina yao na baina ya fitna iliyotokea kule mashekhe wa mamlaka ya Arabia Saudia, la siyama hawa kuna Sheikh Rabi, si wote, kuna mashekhe wa mamlaka wao walikuwa na akili au kuingia kwenye mitego.
Ewa. Faajaba Sheikh rahimahullah, Sheikh Muqbil akajibu akasema, Sheikh Rabi, Sheikh Rabi huyu lahu khibratun bima'rifati alwaqi', ana uzoefu mkubwa sana wa kujua hali halisi, li'annahu aasha ma'a al-ikhwani al-muflisin zamanan tawila, ameishi pamoja nao maikhwanu muslimina hawa, ameishi muda mrefu. Walhamdulillah, na tunamshukuru Allah, huwa ahsanu man yualijuna al-umura. Sheikh Rabi ni katika watu wazuri zaidi wenye kutibu mambo, wenye kutengeneza mambo. Wayunkiru ala almubtadi'ati bid'atahum, na ni katika watu wazuri wenye kumpinga mzushi katika bid'a zao. Fa as'alullah an yahfadhahu, namuomba Allah muhifadhi Sheikh Rabi. Sheikh Muqbil anamruka Makarate kwamba Sheikh Rabi haropoki, sio kuletewa umbea akatoa fatwa kama anavyosema maneno machafu. Anasema Sheikh Arafati akimwambia kitu Sheikh Rabi harudi nyuma, ndio hiyo hiyo, na ameshachukua hiyo, ndio hiyo hiyo anatolea fatwa. Haya maneno ni dhulma, haya kwa Sheikh Rabi ni tusi, haya maneno ni tusi. Makarate atubie kwa Allah. Akaendelea Sheikh Muqbil akimwelezea Sheikh Rabi, waqala rahimahullah, bihamdillah ahlu sunna, tunamshukuru Allah, ahlu sunna yugharbiluna almujtamaa gharbala, ahlu sunna wanauchuja mujtamaa, kuchuja kweli kweli. Ukitaka kuona mchujio, angalia ahlu sunna namna wanavyochuja watu. Umeelewana eh? Sheikh Rabi, Sheikh Rabi akataja hadithi, la tazalu ta'ifatun min ummati ala alhaqqi dhahirin la yadhurruhum man khalafahum wala man khadhalahum hatta ya'ti amru Allah wa hum ala dhalika. Akataja hadithi hii Sheikh Muqbil, halitoacha kuwepo katika umma wangu kundi ambao liko juu ya haki lenye kudhihirisha, halitoadhuru wao wenye kuwakhalifu wala wenye kuwanyima nusra mpaka ije amri ya Allah, wa hum ala dhalika. Kisha akasema Sheikh Rabi, huyu Sheikh Rabi huyu fi ardhi alharamain, katika miji ya Haramain wa Najd, naam, bihamdillah yugharbilu alhizbiyin gharbala. Huyu Sheikh Rabi anawachuja mahizbi, kuwachuja kweli kweli, hawafanyi yani, anawapa haki yao mahizbi, anawachuja kuwachuja. Wayubayinu ma hum alayhi, na anabainisha bid'a zao. Hivi ndivyo aima wanavyomjua Sheikh Rabi, sio kama huyu Kasuku anavyomuelezea Sheikh Rabi. Huyu ni Kasuku, pengine ameambiwa na baba mkwe wake, mseme huyo, akaja kuropoka msikitini, mjinga. Sikiliza tena Sheikh Rabi, Sheikh Muqbil anapomuelezea Sheikh Rabi. Waqala Sheikh rahimahullah fi jawab lahu an su'al, wa ana ansahu al-ikhwa bil istifadati min kutubi akhina Sheikh Rabi' ibn Hadi, na mimi ninawapa nasaha msome sana vitabu vya Sheikh Rabi, someni sana vitabu vya Sheikh Rabi. Sheikh Muqbil huyo, someni sana vitabu vya Sheikh Rabi, fa huwa insha Allah basirun bil hizbiyyin. Sheikh Rabi anawajua mahizbi kweli kweli, yani ni basir, ana ilmu kweli kweli kuhusiana na mahizbi, sio wa kupelekewa umbea akatoa fatwa. Umeelewa? Basirun bilhizbiyin wa yukhriju alhizbiyata bilmanaqish, Na anautoa uhizbi bilmanaqish kidogo kidogo. Yani anautoa uhizbi vizuri kweli kweli. Almanaqish, angalia kwenye kamusi, almanaqish ni aina fulani, wanasema aina fulani ya chakula kinapikwa Lebanoni, kina gundi kinakuwa kama unachenga chenga mchele na nini, unga unga unachenga chenga, yani kutoa ile kitu kidogo kidogo, kama vile daktari anafanya operation kwenye kivu, anatoa labda mawe kwenye figo kidogo kidogo, vizuri kabisa, sio? Sheikh Rabi ndo anaofanya hivyo, anautoa hizbi hivyo kitaalamu. Huyu ndio Sheikh Muqbil, imam anamuelezea imamu mwenzie. Huyu mfanya biashara haelewi. Haelewi Abdullah Juma. Sheikh Muqbil akaendelea kusema, kauliza pia maswali, aliulizwa kuhusiana na maulama, turejee kwa nani? Turejee kwa nani? Tukipata mishkeli turejee, anauliza na wanafunzi wake, turejee kwa nani tukipata mishkeli? Tumetatizika uhizbi, mubtadi ya rasuli, turejee kwa nani? Sheikh Muqbil akasema, wa Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali, ama Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali fahuwa ayatun min ayati llahi fi ma'rifati al-hizbiyyin, ni alama miongoni mwa alama za Allah katika kuwajua mahizbi. Yani ni Allah ni mauhiba, ha? Lakini ni mauhiba Allah amempa, ni aya miongoni mwa alama za Allah kuwajua mahizbi. Huyo ni Sheikh Muqbil. Sheikh Muqbil akaendelea maneno mengi sana Sheikh Muqbil bin Hadi kuhusiana, akawapa nasaha watu wa Kuwait. Miaka hiyo anawapa nasaha watu wa Kuwait. Kabla ya hapo kuna maneno haya, maneno ninayosoma kwenye hii kitabu Al-Fusul Al-Mudhiya, nasoma kwenye kitabu kwenye Thanau Fadilati Sheikh Al-Allama Muqbil bin Hadi Al-Wadi'i wa Sheikh Rabi, ndio nasoma maneno haya. Kwa mwenye nacho anaweza karejea. Kuna maswali hapa kaulizwa Sheikh Rabi, Sheikh Muqbil alisema katika kumzungumzia Abdurrahman Abdul Khaliq maarufu Ikhwan Muslimin, sururi huyu mkubwa. Sheikh Muqbil alisema wa ana la ara annahu la, wa ana ara annahu la yastahiqu ar-radd. Mimi nilikuwa naona huyu jamaa hastahili kuradiwa huyu Abdurrahman Abdul Khaliq, nilikuwa naona hastahili kuradiwa. Wa bihamdillah, tunamshukuru Allah, faqad qama Sheikh Rabi' bima aujabahu Allah alayhi fayushkaru ala hadha. Sheikh Rabi' amesimamia wajibu ambao Allah amemwajibishia kwenye kuwajibu kuwaradi mahizbi, kushukuriwa katika hilo. Yani Sheikh Muqbil aliona hastahili kuradiwa, lakini Sheikh Rabi' akaona hapana, huyu anastahili kuradiwa. Na huyu Abdurrahman Abdul Khaliq alikuwa Sheikh Rabi amemvumilia, amempa nasaha miaka 10. Miaka 10 anampa nasaha, achana na uhizbi, usururi. Miaka 10. Mara ya mwisho maneno haya anasema Sheikh Suleiman Ruhaili. Mara ya mwisho Sheikh Rabi akamuita akamwambia, ni mwaka wangapi huu unakukanya kuhusiana na hii itikadi yako? Yeye mwenyewe akakiri miaka 10 sasa. Akamwambia sasa rekebisha kwa miezi 6, wa illa natawanya rudud. Akafikiri mzaa. Ilipoisha miezi 6 akapeleka rudud kwa maulama kina Sheikh Ibn Baz na wengineo, akampa idhini tawanya. Akakimbia mamlaka huyo, kaenda na amekufa ni hizbi. Kwa hiyo huyu ndio Sheikh Rabii al-Madkhali, sio kama anavyomzungumzia Abdullah Juma. Kuna hii risala nyingine, Athanau al-Atir al-Badi'u min ahli al-ilmi ar-rabbaniyin, wanamzungumzia pia Sheikh Rabii, anamzungumzia Sheikh Rabii maneno kama amenukuu kule, kama ametoka kule pia. Hii hatutasoma, tunaachana naye. Baada ya hapo, ndugu zangu, huyu ni Sheikh nani nimesoma? Al-Imam Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i. Namna anavyomzungumzia Sheikh Rabi tofauti na anavyomzungumza huyu mjinga hapa Abu Mamun. Na huyu lengo lake amporomoshe Sheikh Rabi kwenye moyo ya Ahlus Sunna, aondoke ile thamani yake, yani asiwe na ile kima na ile heshima ambayo Allah amempa. Sasa sisi hatuzungumzi, tunamsomea maneno ya wanachuoni namna wanavyomzungumza Sheikh Rabi, sio mwanachuoni mwingine huyu Sheikh Muhammad Ali Adam al-Ethiopi rahimahullah ta'ala, amefariki mwaka jana nafikiri, huyu mzee huyu muhadithu, huyu imam katika hadithi huyu Muhammad Ali Adam al-Ethiopi. Kwani yeye anamzungumzaje Sheikh Rabi? Huyu alikuwa anasomesha Makka mpaka kufa kwake. Makka anakiti pale anasomesha rahimahullah ta'ala, anakiti pale anasomesha hadithi.
Anasomesha hadithi mpaka kufa kwake, mpaka kufa kwake. Maneno haya ameyazungumza akiwa anasomesha Sharh Ilal Tirmidhi ya Ibn Rajab, akimzungumza Sheikh Rabii ibn Hadi al-Madkhali, akasema asema rahimahullah ta'ala, Sheikh Rabii min a'immati salaf fi hadha al-asr. Huyu Sheikh Rabii huyu ni katika maimamu wa kisalaf, imam sio huyu Yahya al-Hajuri wanafunzi wake na Makarateno wanamuita imam Nasihul Amin, kina Makarateno wanamuita. Sasa hawa ni maimamu, wanamwambia, wanasema Sheikh Rabii ni katika maima wa salaf, ni katika maimamu wa kisalaf fi hadha al-asr, katika zama zetu hizi. Yupo hai Sheikh Rabii, sio kama amekufa miaka hiyo, yupo sasa hivi, yuko Madina, hafidhahu Allah ta'ala. Anasema taarifu Shu'ba bin Hajjaj, anauliza wanafunzi, mnamjua nyinyi Shu'ba bin Hajjaj? Mnamjua Shu'ba? Shu'ba ni katika makibaru tabi'in, matabi wakubwa wa zamani huko. Huyu Shu'ba, Abdullah bin Ahmad, mtoto wa Imam Ahmad bin Hanbal, amenukuu kutoka kwa baba yake Imam Ahmad bin Hanbal akimzungumzia Shu'ba ibn Hajjaj. Imam Ahmad anasema kana Shu'batun ummatan wahidatan fi hadha ash-sha'n. Huyu Shu'ba bin Hajjaj huyu alikuwa ni umma, yeye mmoja alikuwa ni umma katika fani hii ya jarh wa ta'dil na fani ya hadithi. Alikuwa ni mtu mmoja, lakini Imam Ahmad anasema huyu ni umma mmoja huyu katika fashani jambo gani? Yani fi rijal, katika kuwajua watu waliopinda na walio sawa. Shu'ba bin Hajjaj bil hadith, na katika wabasarihi bil hadith, na katika ilmu ya hadithi, watathabutihi, na kuthibitisha kwake habari. Shu'ba alikuwa ni umma katika kuthibitisha habari, yani umpelekee habari haitolei hukumu mpaka ithibitishe kweli kweli. Shu'ba ibn Hajjaj wa tanqiyatihi lirijal, na kuwachuja watu. Shu'ba akisema huyu ni thika, ni thika kweli, sio namna Imam Ahmad anavyozungumza. Sasa Sheikh Muhammad Ali Adam al-Ethiopi anasema الشيخ ربيع من أئمة سلف هذا العصر تعرف شعبة بن حجاج. Anauliza wanafunzi, mnamjua nyinyi Shu'ba bin Hajjaj? الشيخ ربيع شعبة في هذا العصر. Sheikh Rabi ndio Shu'ba wa zamani hizi. Sasa miongoni mwa sifa za Shu'ba anafanya tathabuti ya akhbar kama tulivyoelezea hapo. الشيخ ربيع شعبة في هذا العصر. Sheikh Rabi ni Shu'ba bin Hajjaj wa zama hizi. Walladhina yadhumunahu, na wale wenye kumtukana, wayasifunahu bishidda, na wanamsifia kwamba wao ni mutashaddidi, ni mkali. Fa inna lahu salafa fi dhalik, anaye salaf katika hilo. Mahizbu wanamuogopa Sheikh Rabi, oh mkali sana yule, kama vile yani kuna watu unajua daktari, madaktari wale waliobobea, unaweza kaja mgonjwa akamwangalia machoni akamwambia atakuwa na homa, sio? Ndio Sheikh Rabi anavyojua mahizbi. Kwa ile khibra alionayo, walikutana nao wanamuogopa. Sasa wanapeleka maneno kwa huyu Sheikh, anaambia na wale wanaomsifia kwamba wao ni mkali, wayasifuna bishid fa inna lahu salafu fi dhalika anil ulama, anaye salafu katika hilo. Hata kuna maulama walikuwa wakali hivyo, kina Shu'ba ibn al-Hajjaj walikuwa wakali pia. Kisha akasema wala yuadihi illa almunharifun, hawampigi vita Sheikh Rabi isipokuwa watu waliopinda. Tukiwaambia mahajawi wamepinda muelewe, hakuna mwenye kumpiga vita Sheikh Rabi isipokuwa munharif bal aliyepinda. Umeelewana? Akaendelea, hakuishia hapo, akaendelea akasema وكما قال يزيد بن هارون في شعبة في كلامه في الرجال, na kama alivyosema Yazid bin Harun akimzungumzia Shu'ba bin Hajjaj yule, fi kalamihi fi rijal, kuhusiana na maneno ya Shu'ba ibn al-Hajjaj anapowazungumza watu ar-rijal, fulani dhaif, fulani kadha, kama Sheikh Rabi, fulani hizbi, fulani salafi, sio kuwazungumza watu. Huyu Yazid bin Harun alipomzungumzia Shu'ba bin al-Hajjaj akasema law kana kalamuhu li ghairi llahi lamartafa. Wallahi lau Shu'ba bin al-Hajjaj angekuwa anawazungumza watu kwa dhulma, Hazungumzi kwa ajili ya Allah, Allah asingemnyanyua kiasi hichi. Lau kana kalamuhu lighairi llahi lamartafa, lau maneno ya Shu'ba bin Hajjaj kuwazungumza watu, lau ingekuwa hazungumzi, anazungumza lighairi llahi, kwa siku Allah, anazungumza kuwakosoa tu, awadondoshe kwa dhulma, lamartafa wala fadahahu Allah, na Allah angemfedhesha maa kathrati kalamihi fi rijal, pamoja na kukithirisha kwake kuwazungumza watu. Shu'ba alikuwa ni hodari wa kuwajua watu. Lau angekuwa anafanya dhulma, Allah angemfedhesha, lakini mpaka amekufa umma unashuhudia Shu'ba ibn al-Hajjaj al-Imam, ndio wajarhihi lirwa, na kuajiri kwake maruwati. Kisha Sheikh Muhammad bin Ali Adam al-Ethiopia akasema hivi, wa nahnu naqulu, na pia na sisi tunasema hadha aidha fi Sheikh Rabi, na sisi pia tunasema hivyo hivyo kwa Sheikh Rabi. Wa huwa alana fi akhir umrihi, na yeye sasa hivi mwishoni mwishoni mwa umri wake. Kiumri huyu alikuwa ni mdogo kidogo kwa Sheikh Rabi, lakini huyu ametangulia kufa kabla ya Sheikh Rabi. Sheikh Rabi mzee. Wa huwa alana, na yeye sasa hivi Sheikh Rabi fi akhir umrihi, yuko mwishoni mwa umri wake. Annahu, hakika yeye, law kana hadha ash-shaykh, law kana hadha ash-shaykh al-humam, lau angekuwa huyu shekhe mwenye himma kubwa, mwenye himma kubwa na shujaa, ala batilin, lau angekuwa katika batil, au yansuru albatila, lau angekuwa pia ananusuru batil, au yatakallamu lihadhi nafsi, au angekuwa anawazungumza watu kwa hadhi ya nafsi tu, kwa matamanio ya nafsi tu, au hadhi dunia, au hadhi dunia, au kwa hadhi ya dunia tu, anaamua tu siku hiyo amepewa kapesa, hebu mzungumze fulani. Lau ingekuwa ni hivyo, la fadhahahu Allah, Allah angemfedhesha Sheikh Rabi. Maneno haya anazungumza imamu wa hadithi, amefariki mwaka jana huyu mzee. Anasema la fadhahu Allah min qabl, Allah angemfedhesha zamani huyu, kwa sababu tumemjua tangu zamani anapambana hivi hivi na anazidi kuwa juu tu. Allah angemfedhesha. Fa inna Allah, kwa nini? Kwa sababu anasema kwa hakika Allah qad takafala bihifdhi dinihi, Allah amechukua dhamana ya kuilinda dini yake. Wala martafa baina ulamai asrina bihadhihi tazkiyat, Sheikh Rabi asingekuwa juu akawazidi maulama wa zama zetu kwa tazkia hizi alizonazo. Maulama wote wanamsema vizuri Sheikh Rabi, isipokuwa mahajawira na mahizbi wenzao. Asingenyanyuka Sheikh Rabi kwa hizi tazkia allati la takadu tuqalu illa fi alimin au ithnain min ahli hadha ash-sha'ni, tazkia ambazo hazikaribiwi kutajwa isipokuwa unakuta kwenye zama nzima anapewa sifa hizo mwanachuoni huyu mmoja tu au wawili. Zama zote, yani karne nzima anapewa sifa hizo, anapewa mwanachuoni mmoja tu au wawili. Katika fi hadha shani, katika jambo hili ilmu ya hadith na ilmu ya naqdi ruwa au naqdi alhizbiyin, jarh wa ta'dil. Unaona? Kisikia fi hadha shan, katika jambo hili la ilmu ya jarh wa ta'dil fi waktina, katika zama zetu. Kisha akasema nas'alullah lahu thabat. Yuko Maka huyu mzee, alikuwa Maka kipindi hicho. Tunamwombea Allah amthibitishe Sheikh Rabi ala alhaqi, juu ya haki. Amefariki rahimahullah ta'ala. Tunamwombea Allah amthibitishe Sheikh Rabi juu ya haki, wa an yakhtima lahu hayatahu bilhusna, Allah amhitimishie maisha yake katika wema. Innahu jawadun karim, hakika Allah ni jawadu na ni karimu. Haya ndiyo maneno ya ahlul ilmi kuhusiana na manhaji ya Sheikh Rabi katika kuwatani na kuwasema vibaya watu waliopinda. Ni nani katika hao mashekhe wawili niliowataja maneno yake yamefanana na huyu Makarateka, kwamba Sheikh Rabi anapelekewa umbea, akipeleka hathibitishi. Wenzake walikuwa wana akili, wenzake wana akili, hawakuingia kwenye huo mtego. Sheikh Rabi akaingia. Sheikh Rabi hana akili,
Farqa baina ya Sheikh Yahya na mashekhe wa kisalafi wa Yaman, baina yao na baina ya fitna iliyotokea kule mashekhe wa mamlaka ya Arabia Saudia, la siyam hawa kuna Sheikh Rabi, si wote, kuna mashekhe wa mamlaka wao walikuwa na akili au kuingia kwenye mitego.
na maana Sheikh Rabi hamjui Sheikh Yahya al-Hajuri, sio? Hajawahi kuwaita akawasikiliza, hajawahi, haijui Damaji na fitna ya Damaji Sheikh Rabi. Ndio maana leo Yahya al-Hajuri hayupo, mtamtafuta kweli kweli.
Mara kama anatimuliwa, mara la qarara lahu, hana utulivu. Hana utulivu Yahya al-Hajuri. Na hivyo hivyo mahajawira wote hawatakuwa na utulivu wanapofika, kwa sababu kila wanapofika wanaleta balbala, vurugu. Alafu ikija haki kama hivi wananyamaza. Makaratasi sasa hivi kimya, yuko wapi? Sasa kimya, anajifungia ndani tu. Sasa hata akizungumza darasa zake lazima spika za nje kama makadiani. Yaani wana kimya, anachodanganya watu, watu wasijue. Watu wakijua tu anachapwa. Yaani anajua ni muongo. Wewe unazungumza haki, wewe ni Muislamu. Uislamu dini yetu ni haki, sio? Unaelimisha watu wasikie. Wamepambana, mtume kakosea, mtume kakosea kwenye wasailu dawa. Tunawaambia hii wasailu dawa hii, kumtuhumu mtume wetu kukosea kwenye wasailu dawa, maqbaratul hajawira. Hapa ndo maziko ya mahajawira. Wamepambana sana. Sasa hivi anaona aibu kuzungumza spika ya nje sasa hivi Abdallah Juma. Kwa sababu sasa aibu. Ukiwa wanakuuliza shehe, wewe unasema mtume anakosea kwenye wasailu dawa. Kazi hiyo, kibarua. Kufuta haiwezekani. Hata Hajuri hivyo. Katandikwa, kapambana, kapambana, sasa hivi kimya. Anabaki tu unadhulumiwa, nadhulumiwa. Na makaratasi sasa hivi kilio chake. Ah, unadhulumu bwana, unajua unatudhulumu. Kwa hiyo hivi ndio hali yao jamani, eh? Ni watu waongo, kadhabun. Na malengo yao ni mabaya, kuwatani. Kisikia wanawatani maulama. Yani mmeona huyu sio Sheikh Abdul Fadhil anatukanwa hapa. Huyu anatukanwa imam. Ha? Umma unashuhudia huyu ni imam katika Ahlus Sunna wal Jamaa. Sheikh huyu mjinga wa hapo juu anasema Sheikh Rabi anazungumza, ananukuu umbea. Ha? Ananukuu maneno ya umbea. Unaweza mkafikiri namsingizia. Nitawasikilizisha inshallah. Anazungumza mambo ya kichifu chifu. Alafu anamtukuza Yahya al-Hajuri. Sheikh, unajua Sheikh Yahya al-Hajuri anafika na watu anafika. Waislamu wanafika na yeye.
Hiki anakisema Sheikh Muadh, pengine ndo hata anayoendelea sasa hivi katika hii. Mayudrik, wajulishwa nini kwamba nienda katika. Kwa anasema usishangae ukasikia kuna watu wanaenda kwa Sheikh Yahya kupeleka tashwihi, kumsema vibaya, kumchafua, kugeuza maneno ili mradi afanyeje? Ha? Ili mradi Sheikh Yahya wanajua huyu mwanazuoni mkubwa huyu akishamsema huyu sasa maana yuko na thika. Sheikh Yahya yuko na thika na watu wa Waislamu, si ndio? Waislamu wana thika naye. Kwa akimsema wanasema hivyo.
Dalul mudil. Mtu amepinda, watu hawana habari naye, anafika na nani? Kadhab, Hajuri mwongo. Anasema Mtume sallam amekosea kwenye wasailu dawa. Mwongo. Anamtuhumu Mtume wa Allah. Hajuri anamkosoa Mtume kwenye dua, eh? Nakumbuka ile niliwaambia. Mtume anaomba dua, Allahumma in tuhlika hadhihi al-isaba min ahli al-islam fala tu'bad ala wajhi al-ard. Hajuri anasema bal sayu'bad, eh? Ataabudiwa. Hajuri jasiri kweli kweli. Allah leo kamsalitisha kwa marafidha. Ni kiwindo, anaishi kama swala sasa hivi Hajuri Yaman, kama swala yani. Kila anageuka akikaa msikitini kidogo anaweza akiona barua tunajua hii inafukuzwa huyu. Yani kama digidigi. Kwa sababu ya dhulma alizofanya kwenye dini ya Allah. Kwa hiyo sisi tunazungumza maneno kama haya. Kwa nini? Kwa sababu tusiposema hivi watu wa Boma Ng'ombe wamewekewa sumu kwamba Sheikh Rabi amepelekewa fitna, si kweli, ndio? Tunasema Sheikh Rabi kwanza, hakuna fitna baina ya Sheikh Rabi na Yahya al-Hajuri, bali kuna bid'a za Yahya al-Hajuri, sio? Yaani usianze kusema eti ni mapambano. Hajuri kaleta bid'a, maulama wakamtahadharisha na kumpa nasaha. Na hichi kitabu hawajaandiki isipokuwa baada ya Sheikh Rabi kuambia mnasiini, mnasiini Hajuri, simameni kisimamo cha wanaume, sio? Sheikh Arafat akasimama kisimamo cha wanaume. Rudi Hajuri, sirudi, rudi, sirudi, mara kakimbizwa damani. Allahu musta'an, Allahu musta'an. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi tuna kazi yetu ni kuwasomea maneno ya ulama kama hivi, sio? Na kuwatafsirieni muelewe hawa ni maulama wetu. Ha? Ukiwatani hawa umewatani maulama wetu sisi. Lazima tuwatetee na tuwabainishie watu kwamba huyu ni mtu wa bid'a huyu, na lengo lake Ni kumchafua huyu shekhe ili msimsikilize, mumsikilize yeye. Alafu ana elimu ipi ya kusikilizwa? Ana elimu ipi ya kusikilizwa? Ni mtu asiyejielewa. Abdallah Juma ni mtu asiyejielewa, hajielewi, hajui anatoka wapi wala anaenda wapi kwenye dawa yake, haelewi anafanya nini, bali anasubiria mshahara wake khalas, subiria mshahara wake, habari yake imeisha, sio? Sasa hivi amenyamaza. Na hivi ndivyo zinavyokuwa rududi za Ahlus Sunna, zinawanyamazisha watu wa bid'a. Na rududi za Ahlus Sunna zinawanyamazisha watu wa bid'a. Baada ya Masururi kusimama kumtetea Sayyid Qutb, Sheikh Rabi alipozungumza na kuandika vitabu, nani amemjibu Sheikh Rabi kwa ilmu? Kimya, anga likatulia. Hivyo hivyo Ali al-Halabi aliponyanyua pia ahlul ilm miongoni wa kwanza katika kubainisha jambo kina Sheikh Rabi al-Madkhali. Ali al-Halabi kimya, nadhulumiwa mpaka leo, mpaka amekufa, nadhulumiwa, nadhulumiwa, rudi, nadhulumiwa, hajuri wewe. Sasa hivi kimya, hajuri, haongei, haongei. Hivyo hivyo Abdallah Juma kapambana mwanzo, alifikiri mawimbi, kumbe tsunami. Anayeona anasema haya mawimbi haya alikuwa kamtumbika, kumbe tsunami bwana. Haje na baina zake, halete hoja. Sawa, tunakuja. Tulivyomfuata kafanyaje? Mbio kimbilia dukani, amepiga simu, mzee, waambieni hao wanaleta vurugu hapo. Sio vurugu, leta hoja. Mtume wahosia kwenye sailu dawa, leta baina, hati baina. Abasa watawala, leta hiyo hiyo abasa watawala tukutane. Sio? Hiyo hiyo abasa watawala tukutane. Jibu koko. Ndio alichozungumza alivyo kule juu. Haya, jibu huko huko. Kwani abasa watawala kosa si kosa? Sasa mambo gani haya? Sisi tumekufuata, sio? Kaa pale. Abasa watawala, ina nini? Ndo mtume amekosea kwenye wasailu dawa, alafu Allah akamsawibisha. Mwanachuoni gani ile tafsiri kama wewe? Kwani haya haieleweki? Akili yako ina matope, ndio maana unaielewi haya. Allahu almusta'an. Kwa hiyo amenyamaza, amenyamaza. Na miongoni mwa hekima na faida za rududi ni kuwanyamazisha watu wa batil, wanyamaze, wasieneze bid'a kwenye miji. Sasa Abdallah amelefti, ameingia shekhe mwingine wa Kihajawira anaitwa Hamisi Ame, naye anapambana. Hajuri yuko kwenye haki nini? Mtume sallam amekosea kwenye wasaidu dawa. Hamisi Ame. Hamisi Ame ameingia kwenye bayani zetu. Subhanallah. Khaira inshallah. Sisi spidi yetu ni ile ile. Sisi wanasema kuna magari fulani kwenye makruza, sio? Haijui moramu, haijui tope, haijui kilima, spidi ni ile ile. Kwa hiyo atakapokuja awe tu makini, yani asijichanganye sana. Na atakapokuja Hamisi Ame awe makini na ajue kadhia inayozungumziwa ni ipi. Kadhia iliyopo ni kusema mahajawira wanasema Mtume sallallahu alayhi wasallama amekosea katika wasaili da'wa. Mtume amekosea katika njia ya da'wa. Sisi tunasema hapana, Mtume sallallahu alayhi wasallama hajakosea kwenye wasaili da'wa. Sio Abasa, sio ya ayyuhalladhi suratu Tahrimi, sio surati Tauba. Hakuna mahali mtume wa Allah amekosea kwenye njia ya da'wa Allah akamsawibisha kama anavyosema Yahya al-Hajuri. Tumeelewana eh? Shaghal. Kwa sisi maneno yetu ni hayo. Kwa hiyo sasa Hamisi Ame awe makini kidogo. Ni mtu mzima, mtu mzima wanasakama na mambo mengi, na maradhi pia ya umri. Namwambia tu awe makini, awe makini na aangalie jahazi lake kwamba si mawimbi haya bahari ya Hindi, ni tsunami. Awe makini.
Hamisi Ame ameongea na biidhnillahi mimi kesho nitamjibu yale aliyoyaongea kumtuhumu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba amekosea kwenye wasailu da'wa. Akaleta ujinga ujinga fulani ambao yeye anauita ni ilmu. Yeye anauita ni ilmu. Ujinga fulani hivi kama kitablighi. Ujinga fulani kama kitablighi. Lakini sisi insha Allah mimi nakuahidini sitobadilika, msingi ni ule ule tulioanza nao ndio tunaoenda nao. Mahajawira wamebadilika sana. Mwanzo walikataa, yani kuelezeni historia yao kidogo. Mwanzo kabisa Bomang'ombe wanapoambiwa nyinyi Yahya al-Hajuri anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amekosea kwenye wasailu dawa. Abdallah Juma huyu alishawahi kumwambia akhi mmoja, akamwambia uongo, niletee sauti ya Hajuri akisema maneno hayo nakupa milioni 2. Alishawahi kusema hivyo. Yule akhi anaitwa nani? Ali. Alimwambia maneno hayo. Tumeenda, sauti zimeletwa. Sauti zimeletwa. Sio kama tunataka milioni 2 yake, kwa sababu sidhani kama hata anayo pia. Sauti zimeletwa kubainisha haki. Ni kweli sauti hizi. Wakabadilika. Hata wanawachuoni pia wamesema hivyo hivyo. Ndio. Nani wakaleta Fauzani, Ibn Uthaymeen, wengine kula akasema lajina daima, si ndio? Wakasema fatawa za maulama nyingi nyingi. Zipi? Fauzani kasema, tukaleta hizo fatawa za Fauzani mezani. Tukawasomea watu, hazipo. Hamna. Wakazitelekeza zile fatwa. Wakahama. Wamekwenda makarate mara. Sijawahi kusema maneno hayo kwamba mtume amekosea kwenye sailu dawa. Sijawahi kusema maneno hayo. Hapa Bomang'ombe yote ni maneno ya mahajawi hayo. Sijawahi kusema. Lini wewe utapata wapi ushahidi wa maneno hayo bwana? Kasahau. Tukamkumbusha ulisema. Isiwe shida. Bomang'ombe pakawa pagumu. Kaenda Mererani kule, kaulizwa swali. Shekhe, mbona tunasikia nyinyi mnasema mtume amekosea kwenye wasailu dawa? Kwani hiyo wasailu dawa nini? Kwani hiyo wasailu dawa nini? Akaanza kuleta falsafa nyingi. Hajuri anadhulumiwa, maneno kama haya, anadhulumiwa kadha. Halafu akabainisha hata Ibn Taymiyyah rahimahullah amesema kwenye Ar-Radd ala al-Bakri kwamba Mtume sallam amekosea kwenye wasailu dawa. Wapi? Akaleta fatwa za Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Nikazi nikazisoma hapa fatawa alizozileta Abdallah Juma hazipo. Hajuri kasema kingine, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kasema kingine. Bado tuko kwenye swali lile lile, ni mwanachuoni gani aliyesema kama Hajuri kwamba mtume wa Allah amekosea kwenye wasailu da'wa? Abdallah Juma kimya, kama alivyo Hajuri leo kimya. Pengine anafikiria kutubia, Allah amwafikishe katika hilo. Kwa hiyo kama Hajuri anafikiria kutubia, na Abdallah Juma anafikiria kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ameamka huko. Khamisi ameamka. Na yeye anaingia kwenye lile lile alilolikimbia mwenzie. Lile lile kwamba mtume wa Allah amekosea kwenye wasailu da'wa. Na sisi tunasimama msimamo ule ule kwamba mtume wa Allah hajakosea kwenye wasailu da'wa. Tumeelewana? Tukutane kwenye bayani inayofuata tukimjibu Khamisi Ame, Sheikh wa Mahajawira Dar es Salaam. Habari zimewafikia. Makarate kakimbia, wanafunzi wamekosa pa kuelekea, wamemfuata Khamisi Ame. Khamisi Ame kasoma na mashaikhi zetu, na Sheikh Abdul Fadhli, na Sheikh Mujahid. Kasoma nao. Huyu ni mtu mzima, sio kijana kama Abdallah Juma. Lakini maneno anayozungumza Allahu musta'an, Allahu musta'an. Mtayasikia namna wasivyo na haya, hawana haya kumkosoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu anaita ni ilmu. Hii ndio ilmu. Na kama afu akaweka tahaddi, kama kuna mtu anajihisi ana ilmu ajibu, na sisi tutamjibu. Sio kujibu, sisi tumeshasema ni muendelezo tu, sio kujibu, sisi tumeshasema ni muendelezo tu. Lakini angalizo, na asije akahisi ni mawimbi kama Abdallah Juma.
Kumbe ni tsunami. Kuna tofauti baina ya mawimbi na tsunami, watofautishe baina ya vitu viwili. Kama hauelewi, misiame mtu wa Zanzibari anaelewa nikimwambia kuna tofauti ya mawimbi na tsunami. Umeelewana? Kwa hiyo sisi insha Allah tutabainisha haya mambo na kuelewesha Waislamu wa Bomang'ombe. Mtume wetu hajakosea kwenye wasaili, labda kama wana mtume wao mwingine ambaye sio Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib. Tumeelewana? Labda kama wana mtume wao Hajuri labda, au wana mtume wao mwingine sio huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumeelewana? Kwa hiyo insha Allah sisi tutasimama katika wajibu wetu biidhnillahi alkarim. Wallahu ta'ala a'lam.
Naam Ustaz, mimi swali langu kuhusiana na hawa mahajawira wanapomzungumza Sheikh Rabi, kwani kabla ya Sheikh Rabi kumjeruhi ya huyu Sheikh Hajuri, hali yao ilikuwaje kuhusiana na Sheikh Rabi? Walikuwa wanamwamini, walikuwa wanaamini shekhe ni mwanachuoni au hali ilikuwa vipi?
Walikuwa wanamwamini kweli kweli, wanamsifia kweli kweli, lakini alipokuja kuguswa Sheikh Hajuri wakabadilika. Kwa nini? Ahlul bid'a ya ikhwa wanachukua maneno ya ahlul ilm yanayowafikiana na matamanio yao, yanayowageuka wanayaacha ya moto. Umeelewana? Hajuri ukisikia mambo ya kina Saidi Qutb kina nani, wanachukua vitabu vya Hajuri na kumsifia kweli kweli, huyu shekhe jerhi zake ni mufassal za ilmu. Umeelewana? Anachukua maneno ya Sheikh Rabi kwamba huyu Sheikh Rabi jerhi zake za ilmu, amembainisha Saidi Qutb, Muhammad Surur kina nani kwa ilmu. Alipokuja kubainishwa Hajuri, oh, Sheikh Rabi anasikiliza maneno ya Arafati, hathibitishi habari, mambo yamegeuka. Ndio walivyo ahlul bid'ah wote. Angalieni leo mahajawira. Mwanzo kuna siku nilimsikia Abdallah Juma akizungumza akisema kuna siku alisema kuna siku walikuja makhawariji pale msikitini kwangu. Alisema yeye mwenyewe walikuja makhawariji pale, wakakuja waman lam yukaffir almuslimin waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun faulaika humul fasiqun, si ndio? Anasema nikawauliza, kwani salafu wanasemaje kwenye aya hizo? Wenyewe wanahukumu kwa dhahiri tu. Nikawarudisha kwenye salafu. Wakafedheka, si ndio? Sasa wanakuja wanasahau msingi huo huo waliopita nao makhawariji, wao ndo wanapita nao kwenye abasa watawalla. Ukiwaambia kwani salafu wanasemaje? Kwani huelewi wewe? Hii mbona aya iko wazi kabisa. Na nyinyi pia mmekuwa makhawariji. Kwani wanachuoni wanasemaje? Aya zimetafsiriwa. Kuna tafsiri Jalalain, kuna tafsiri ya Saadi, kuna tafsiri Ibn Kathir, kuna Al-Qurtubi, kuna tafsiri nyingi, sio? Kwani wametafsirije? Wanakimbia yale waliowatuhumu wenzio ndio wako nayo wao mahajawira. Umeelewana? Kwa hiyo inshallah, na sasa hivi wanajitahidi kuweka misingi fulani ambayo tutaibainisha kesho inshallah. Kuna misingi wanataka kuiweka, kukimbia manhaju salaf, lakini kwa misingi, kwa sura ya usalafi. Kwa sura ya usalafi. Sisi tutawafedhesha, tutaweka wazi tu. Wanasema hivi, kasema kadha, ahlul ilm wanasema kadha. Khalas. Kama tulivyoweka wazi hapa. Wallahu ta'ala a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Khairan inshallah.
والله يا أخوان ما رأيت أعظم تثبتا وصبرا على المخالفين من الشيخ ربيع. يعني أحد المشهورين ولعلي أسميه عبد الرحمن عبد الخالق، وزميله كان 10 سنوات كل سنة يخلو به ويقول له يا عبد الرحمن هذا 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 هذا، يطلع له كل الأوراق. هذاك يقول له خلاص أنا بإذن الله في الطبعة القادمة سأرجع، وما يرجع. سنة ثانية، وكل سنة كان عبد الرحمن يجي المدينة والشيخ يدخله ويخلو به. السنة العاشرة دخلني معه مع بعض الإخوان الكويتيين، قال له يا عبد الرحمن كم سنة وأنا أوريك الملف؟ قال له 10 سنوات. قال لا، هذه الآن 10 سنة، 9 وهذه العاشرة. قال له الآن إذا ما رجعت عن هذه الأخطاء سأستأذن والدنا الشيخ عبد العزيز بن باز، وأستأذن والدنا الشيخ محمد بن عبد الوهاب البنا رحمه الله في جدة، وقال يقينا سيأذنون لي، ثم سأنشر الرد عليك نشرا، لأنك أنت نشرت الكتب في كل مكان في الدنيا توزعونها توزيعا. قالوا أنا لازم أرد على كل أخطائك هذه، لكن أنا سأستأذن. والله قالوا وفعلا قالوا شهرين أمهلك، وهذول تلاميذك وأخوانك من الكويت يعرفونك ويعرفون كتبك، وهم أول من جاء ووزع كتبك أيضا هنا، اللي هو إحنا كنا في الجامعة الإسلامية. فقال له أمهلك شهرين فقط، إن رجعت وأعلنت الرجوع كان بها، وإلا قال سأطير. وفعلا ما كمل شهرين، شهرين وشوي، راح للشيخ عبد العزيز، راح للشيخ محمد عبد الوهاب، ثم نشر الردود وبدأ يرد على أخطاء عبد الرحمن. يا إخوان 10 سنوات والله الذي لا إله إلا هو. والناس اليوم إيش يقولون؟ يقولون هذا لا يكاد يسمع كلمة إلا يروح لا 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 لا، والله ليس هكذا، بل يعني أعظم غيرة منه على السنة والسلفية ما رأينا.